Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Musa Azzan Zungu, Mheshimiwa Al-Akhi Aziz Abu Hanifa kutoka Rajaa Foundation, Imamu wetu Sheikh Abdul Wakati, Al-Akhi Aziz Sheikh Saleh Omar, watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kushiriki katika tukio hili, ili tukio adhimu kwa namna yake. Nasema tukio hili ni adhimu kwa namna yake, halijawahi kutokea. Sijui kama kuna wenzangu watakuwa wameona tukio la namna hii, wanaweza wakaja kutueleza. Kupata semina ambayo inalenga kuweza kupata maelekezo ya namna gani itifaki zinakuwa katika mahafili zetu, namna gani usemaji unakuwa katika sura ya kisemina. Hili ni jambo la aina yake na jambo la kipekee. Kwa kweli pongezi za pekee kabisa nimpelekee Sheikh Saleh Omar kwa moyo wake, na amethibitisha kwamba yeye ni mtu ambaye anayetaka mapinduzi katika maendeleo ya jamii za Kiislamu. Saleh tuko naye muda mrefu, kabla hajakuwa Saleh mpaka leo yuko Saleh. Lakini nilichojifunza kutoka kwake ni Saleh ni mtu ambaye mwenye kupenda kujua mambo na ana misimamo iliyokuwa mizuri kuhakikisha lile analolijua liwe linafanyiwa tatbiki katika majambo. Na huu ndio Uislamu wenyewe. Katika Uislamu kila kitu kipo, hakuna kitu kilichokuwa kipo katika Uislamu. Mtume sallam ametuhusia mengi katika masuala, anasema alilmu kabla al-amal, jambo lolote la kwanza kwanza ujue, alafu ndio ufanye jambo hilo, sio hivi hivi tu. Fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir li dhanbik. Kwanza lazima umjue Mwenyezi Mungu kwamba yuko pekee, yuko pweke kabisa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza hili, lazima umjue Mwenyezi Mungu kwamba yupo na Mwenyezi Mungu ni mpweke na sifa zake zote alizokuwa nazo. Ukishajua alafu anakuambia Mwenyezi Mungu wastaghfir li dhanbika, hapo ndipo ambapo unapotakiwa wewe sasa ufanye kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tunampongeza Swalehe na tupongezane sisi kuweza kupata ufunguo huu, na tuzidi kuhamasishana katika majambo kama haya, kwa sababu maendeleo yatakuja katika sura ya namna hii. Tutakapokuwa tuko sawa, tutakuwa ni vizuri zaidi. Sasa hivi tushaanza kupokea wageni wa kimataifa wengi wengi wanakuja. Wakija wageni wa kimataifa katika mikutano mikubwa mikubwa ya kiserikali, tunaona namna gani wanadiplomasia walivyokuwa wako vizuri katika kuwaweka sawa. Na sisi tumeshaanza kuwa na mikutano mikubwa mikubwa, tuna mashindano makubwa makubwa tuliokuwa nayo, lakini tukikosa vitu kama hivi, kwa ukweli wakitoka watu wakenda kule wanaweza wakaona vitu vya ajabu kabisa. Juzi tu nimerudi kutoka Makkatul Mukarrama kuhudhuria mashindano makubwa ya mfalme Abdul Aziz, musabaqatu Malik Abdul Aziz wa Saudi Arabia. Zilishiriki nchi 133 kama sikosei, nchi 133. Washiriki wa mashindano yale walikuwa ni watu 330 na kitu. Wageni wa kawaida walikuwa ni watu kama 200, lakini wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria katika mashindano yale si chini ya watu 500 na kitu. Hao wa kutoka nje ukiwachanganya na wao wenyewe wa ndani wanafika zaidi ya watu 1000 katika mashindano yale. Lakini tumeikaa hoteli bila matatizo, unachokihitaji unakipata kwa wakati, watu wote hao mnakula chakula bila kusukumizana, nidhamu ya hali ya juu, utaratibu wa hali ya juu. Mimi niko kule kule namkumbuka Swaleh. Haya ndio ambaye aliokuwa anapigania Swaleh. Vijana wamevipanga vizuri kabisa. Unakuja ukishashuka tu pale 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 airport, wewe si ndio mgeni, unakabidhiwa mtu wako.
Huyu ndio mtu wako atakayekuongoza, gari yako hii hapa, dereva wako huyu hapa, nendeni miongozo, yuko mtu wa miongozo wanajua na wao wenyewe. Wewe ukiwa na jambo unamwambia yule. Akasema alhamdulillah, wenzetu wanafikia hatua hii. Kwa hiyo na sisi tukiona haya Swalehe, inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha tuweze kuweka mambo yakae vizuri na jamii iweze kutukubali katika hali ambayo iliyokuwa iko nzuri zaidi kabisa.
Rajai TV here, your voice of the community.